Wizara ya Maliasili na Utalii imesaini mradi wa REGROW wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 157 wenye mikataba 8 ya ujenzi wa majengo ya utalii na viwanja vya ndege katika hifadhi ya mazingira asilia ya Kilombero ili kuweza kukuza utalii. Katika utekelezaji wa mradi huo, mikataba mitatu itakuwa ya ujenzi wa viwanja vya ndege 6 katika hifadhi mbalimbali ikiwemo ya Mikumi yenye thamani ya shilingi bilioni 110, mingine mitatu ya ujenzi wa majengo ya watumishi ambayo itagharimu bilioni 42 na ya tatu ni ujenzi wa miundombinu yenye thamani ya shilingi bilioni 4. Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa, ambaye alikuwa katika hafla hiyo, amewataka wananchi watakaopata nafasi katika miradi hiyo waweze kufanya kazi kwa bidii, huku akitoa rai kwa TANAPA waongeze bidii katika kutangaza utalii.
Pia napenda kuwaambia wakazi wa mikoa ya Kusini kuchangamkia fursa za ajira zitokanazo na utekelezaji wa mikataba hii. Pia ninawaelekeza wasimamizi wa mradi katika kila inapotekelezwa mikataba hii kusimamia kwa makini wakati wa utekelezaji wake. Vilevile niwaombe wananchi watakaopata kazi mbalimbali katika miradi hii wafanye kazi kwa bidii. Wananchi watakaopata muda wa kufanya kazi, fursa ya kufanya kazi kwenye maeneo haya, wafanye kazi kwa bidii ili kwa pamoja tuwezeshe ukuzaji wa sekta ya utalii katika mikoa ya Kusini. Mwisho, niwaelekeze TANAPA sasa ni zamu ya kukuza utalii kusini mwa Tanzania. Niwaelekeze TANAPA sasa ni zamu ya kukuza utalii kusini mwa Tanzania kupitia mradi wetu huu wa REGROW. Twendeni tukatangaze vivutio hivyo vifahamike duniani kote. Ongezeni ubunifu zaidi katika kutangaza maeneo hayo ili tija ya mradi huu uweze kuonekana. Mheshimiwa Rais amethubutu na kila mmoja wetu katika nafasi yake, wakati ni sasa tuwajibike katika maeneo yetu.
Tunakwenda mbele, tuna saini mikataba 8. Wiki mbili or so zilizopita, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikutana kwenye kikao cha steering committee, na hizo zenyewe steering committee zenyewe zilikuwa mtiti kukutana, lakini tangu unavyofahamu kwa maelekezo yako ya Mheshimiwa Rais pia tufungue utalii, tuende mbele, tuondoe mazongezonge. Tumekutana Morogoro na maazimio makubwa yalikuwa mawili. Azimio la kwanza, tumeona sehemu fulani ya ucheleweshaji pia inagusa maafisa wetu wa manunuzi. Kwa hiyo kule tumewekeana mkakati, afisa manunuzi yeyote atakayekwamisha, kuchelewesha na kufanya michakato hiyo mirefu, nchi ikawa rated, maana tulikuwa red, sasa hivi tumesogea kidogo. Na afisa wetu wa manunuzi atakayekwamisha, kuchelewesha na kufanya mikataba ikawa mirefu haikamiliki, huyo tutamsaidia pa kwenda. Huenda kuna sehemu akienda kufanya kazi atafanya kazi kwa kasi zaidi kuliko kwenye sekta yetu. Hii ni sekta ya kasi na sekta inayojali ubora. Lakini la pili, tulikubaliana Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye steering committee ile kutoka sasa, kwa sababu lengo letu pia kwamba huu mradi tuwe na awamu ya pili walau ya REGROW. Kwa hiyo wenzetu wanatutazama kwamba tunatekeleza vipi. Kwa hiyo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekubaliana kwa wakandarasi hakutakuwa na nyongeza, yani hakutakuwa na addendum wala extension ya muda.
Mradi huu wa REGROW unalenga na kuimarisha utoaji wa huduma za utalii na kuongeza kipato kwa wananchi kusini mwa Tanzania, na hivyo kuliongezea pato taifa kupitia utalii na pia kuboresha uchumi wa wananchi na majirani wanaoishi na hifadhi.